Last year mwezi wa 11 mwalimu anaitwa hapa Kafana, walimkimbiza hapa uchi saa 11 asubuhi na msichana hapa. Hakuna jukumu yenye na mwanafunzi, hakuna jukumu yenye principal alichukua kama mkuu wa shule akafuatilia, ikaenda hivyo. Kuna mwalimu hapa anaitwa Walera. Wanafunzi wakienda darasani prep, wengine wanaenda, yeye anakuja kukaa hapa na wasichana kwa meza, hata wanafanya study, na mtoto mwenye anamfunza hesabu kutoka asubuhi hiyo study anapata E kwa maths, anapata D general grade.
Mtazamaji.
Sasa hiyo ndio mnataka sisi tubaki na wanafunzi.
Akasema alikutana na msichana, huyo msichana wakapendana, mweupe, wakaenda kwa nyumba. Akasema anataka soda. Sasa kuenda kuleta soda, yani alishangaa na mkate moja.
God have mercy upon us.
Huyo msichana alimeza tu safari moja. Akashangaa kutoka nje, anataka apigie ndugu yake simu amweleze nimeona maajabu. Kuangalia nyuma, anaona sasa ni mbuzi na chupa za soda ndio pembe ndefu kabisa. Sasa vituko vilianzia pale.
Huko Soi nilifanya huko mwezi mmoja, alafu hii ya pili ilikuwa inakaribia kuisha. Nikakutana na msichana mwenyewe alikuwa mzuri, akanifurahisha, tukaelewana. Vile tulielewana, tukaenda nyumbani, nikampea soda, si kufunua hata soda zenyewe na mkate. Nikaenda nje, vile nilienda akaniambia, nataka nikufanyie chenye hautai nisahau. Nikamwambia ni nini? Nikatoka nje. Venye nilirudi alikuwa amesimama kwenye kitanda na akapatilika tu hivyo akakuwa mbuzi, na alafu pembe zake zikakuwa chupa.
Haki ya Mungu nimechoka bwana.
God have mercy upon us.
Anza kutambua kwa maana kukula alikuwa anakula sana ugali, hata kama korokoro ine yeye peke yake anamaliza. Mahindi hata wakichoma gunia mzima anamaliza. Miwa anatafuna hata karibu 20,
I wonder.
na anafanya vituko. Akiona mtu yeyote wa kike, yani msichana ama mama, anaona ni mwanamke kwake. Sasa nikashangaa katika ile hali, akaepa akaenda kwa mahali wa mama wanauzia vitu kidogo kidogo, akipata machapati anachukua tu. Wengine wakamfuata wakakuja hapa, nikakaramika. Wengine wakasema ni ugonjwa. Alafu akiona pikipiki anapanda. Hata akaenda kwa soko ya Sawawa akakula vitu vya wenyewe karibu 200 safari moja.
Kwa wakampeleka kwa nyumbani ili waweze kumfanyia kitendo baya. Wakati walienda nyumbani wakamfunga, na hata tukienda nyumbani mtaona ile kamba wakamfunga kwa muti na kamba moja ikamfuruta hivi hivi akasikiliwa hivi. Sasa mama akachukua hii kamba akaweka kwa nyeti ya huyu kijana, akasukua akafuruta furuta, akasema atamalizana na yeye kabisa na ataondoa hiyo nyeti kabisa bila kupata kitu yoyote. Sasa akafuruta akafuruta, akashindwa, akaona akashindwa, akaanza kupiga, akapiga akapiga, akaona hiyo haitamalizika, akakula hata na meno
God, please, no! No!
mpaka ikamalizika kabisa.
Mimi saa hii kwa nyumba yangu niko na watoto 8. Nikisiaga korokoro moja naona sinema badala ya kukula. Kwa hivyo rais, mimi nakuomba bahali penye huko, mimi ndio Nabii Geoffrey Muchira. Nilipiga makoti nikikuomba kwamba uwe rais ambao unaweza jali asola. Angalia saa hii kuku hii iko na njaa. Angalia umbwa hii iko na njaa. Unataka tufanye nini? Angalia kila kitu iko na njaa. Sasa ikiwa mimi nitakufa, umbwa itapona?
Kabisa, mimi nakuomba.
Hii gari wakati ilikuja mahali pale juu, driver akashuka na kaacha gari. Gari iliondoka kutoka huko peke yake ikija kuua hapa watu. Mimi kama chairperson wa community policing nina uchungu. Kila siku driver wakija wanashukanga pale na ni mteremko, wanaacha gari inateremka polepole kama mbele hakuna watu. Nadhani watu wa kutoka Mombasa kule wakiteremka huko hawaoni watu, sisi watu wa para kama sisi ni wanadamu. Siku moja mkisikia maafa imetokea, ndiposa mnakuja na Land Rover hapa, halafu mnapofika hapa hakuna msaada.
Ikitoka huko haikuingi na mwelekeo, inaenda spidi sana, na spidi hiyo, hata kama mtoto anapita ni ngumu sana mtoto kuchiapa kwa ajili gari imekuja spidi ingine, labda linafuatana. Sasa kitu yenye mimi naona nashangilia hivi, mlete na hii maspamu iwe nyingi sana.
Mimi nimeibiwa Jumapili, kuamkia Jumapili. Ukifika Masera wameiba pikipiki. Ukifika tena Masera hapo wameiba ng'ombe. Ng'ombe hiyo imeenda imeshikwa na polisi wa Shitungu. Hii area ni mbaya, na sisi kama wanunuaji ndio investors. Investors tutahama na hii nchi itabaki bure.
We, hapana jaribu.
Kama mimi nimetoka mbali, nimekuja hapa, nimesaidia hapa watu, nawapikia maandazi, nimeleta hapa kisiaki. Sasa hiyo vitu si mimi kama investors. Sasa ikiwa ndahama hii area itakuwa inarudi chini.
I think you have malaria.
Hapa usalama iko mbaya sana. Hata saa ingine tunaamushwa usiku kama tumelala hapa, watu wanakuja tu wakupiga kelele, tuwekee chakula, tufanye nini? Hawana haraka, wanaingia wanapika ugali, wanapika ugali na wanakula na wanaenda.
Kidogo ukiamkia unasikia kuku za mtu zimeenda, kondoo imeenda, ng'ombe zimeenda. Na je, tuko na serikali yetu?
Mimi mtu mshere, watoto yangu wanasumbukana, hata mimi mwenyewe hakuna kitu. Mimi hakuna kitu, hata chakula yenyewe mimi hakuna kitu. Lakini nilipata huyo mtoto anaua ng'ombe yangu, alichukua hata kuku yangu yote. Mimi hakuna kuku kwa nyumba na mimi ni mzee. Nifanye nini?
Tumechoshwa na huyo kijana. Huyo kijana mimi hata nilinunua taa yangu nikaweka kwa mabati. Huyo kijana alikuja akakata. Jiji anaiba kuku za watu, hauwezi fuka kuku hapa. Kama tuko na wageni lazima tuende tutafute kuku, na kama hatuna pesa watakula mrenda.
Wiki 2 zilizopita tuliambiwa aliua umbwa akakula.
Anapelekwa kwa polisi hapa Matia, anatishwa huku ati akili yake si mzuri. So hatuelewi kwani au watu wenye wameharibika vichwa hawafungwangi?
We, hapana jaribu.
Ukiamkia unasikia kuku za mtu zimeenda, kondoo imeenda, ng'ombe zimeenda. Na je, tuko na serikali yetu?
Yeah.